So dakta, hujambo popote ulipo na karibu tena sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Happy New Year. Katika makala ya juma hili, mwaka 2024 wakaribishwa kwa mbwembwe za aina yake kote duniani, huku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitoa wito wa umoja ili kukabili changamoto kote duniani. Na yamkini watu 22,000 wauawa huku mapigano baina ya Israel na kundi la Hamas yakiendelea. Felix Tshisekedi achaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi cha pili. Baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo, natoa mwaliko wa mapema twende sawa hadi tamati kwa taarifa hizi na nyingine kutoka kila pembe kote duniani. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka. Watu kote duniani walisubiri kwa hamu na ghamu kukaribisha mwaka mpya mwaka 2024 wakiwa na matumaini makubwa kwamba hali itaimarika.
Mbwembwe za kila aina zilishuhudiwa usiku wa manane, huku fataki za rangi mbalimbali zikishamiri angani katika maeneo mengi duniani. Jijini London, anga ilirembeshwa kwa fataki, taa na onyesho la droni, huku zaidi ya fataki 12,000, droni 600 na taa 430 na nyimbo zikishamiri ili kuukaribisha mwaka mpya.
Let's not fall out of sync.
Na maonyesho ya taa yaliandaliwa jijini Shanghai nchini China, huku maelfu ya wageni wakishuhudia hafla hiyo. Na licha ya hali ngumu ya kiuchumi nchini Lebanon, raia wa nchi hiyo walisherehekea mwaka mpya wakitumai kwamba hali itaimarika mwaka huu. Na nchini Uholanzi, wananchi waliingia kwenye maji ya barafu baharini katika jiji la pwani la Bloemendaal kusherehekea mwaka mpya. Utamaduni huu ulianzia katika jiji la pwani la Zandvoort mwaka 1960 wakati klabu kimoja cha uogeleaji kilipoamua kuingia baharini kukaribisha mwaka mpya, huku hafla sawa na hizo zikiandaliwa katika maeneo mbalimbali kote nchini humo katika nyakati zilizoko. Na jijini New Delhi nchini India, watu walikusanyika kusherehekea siku ya mwisho ya mwaka 2023 kwa milo na burudani kabla ya kukaribisha mwaka mpya kwa shamra shamra za kipekee. Na jijini New York, Marekani, watu walikusanyika kwenye uga wa Times Square mnamo mkesha wa mwaka mpya, wakielezea matumaini ya nyakati bora za baadaye. Na jijini Bangkok, Thailand, maonyesho ya kupendeza ya fataki yaliandaliwa.
Humanity is in pain.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa umoja katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoukabili ulimwengu zikiwemo umaskini, njaa, mabadiliko ya hali ya anga yanayosababisha ongezeko la joto duniani na pia ubaguzi na chuki. Alisema kuwa Umoja wa Mataifa utaendelea kutetea amani, maendeleo endelevu na haki za binadamu kote duniani. Tilio Marco, Dunia Wiki Hii.
Kundi la Hamas lilitangaza kwamba limesitisha mashauriano kuhusu kusitisha vita na Israel baada ya naibu mkuu wa kundi hilo Saleh Al-Aruri kuuawa kufuatia shambulizi la Israel nchini Lebanon.
Taarifa zilisema kuwa baada ya kubomoa nyumba yake na kuitumia kama kituo cha ujasusi mwanzoni mwa vita hivyo, Saleh Al-Aruri ambaye ni naibu mwenyekiti wa kitengo cha kisiasa cha kundi la Hamas aliuawa kusini mwa Beirut, Lebanon.
Jengo hilo lililokuwa na afisi za kundi la Hamas lilishambuliwa kwa droni ambapo Al-Aruri na wengine watano waliuawa, huku wawili kati yao wakiwa pia viongozi wa Hamas. Idadi ya watu waliouawa huko Gaza imepita 22,000. Ukanda wa Gaza umekumbwa na mashambulizi ya mabomu ya Israeli tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita. Israel ililipiza kisasi baada ya kundi la Hamas kutekeleza shambulizi lililosababisha vifo vya takriban watu 1200 nchini Israel na kuwateka nyara zaidi ya watu 200 kulingana na ripoti za Israel. Wakati huo, duru za Kipalestina zililiarifu shirika la Xinhua kwamba aliyekuwa waziri wa masuala ya kidini na mhubiri kwenye msikiti wa Al-Aqsa Mosque, Yosef Salama, aliuawa huku jamaa zake kadhaa wakijeruhiwa kwenye shambulizi la angani lililotekelezwa na Israel kwenye makao yake katika kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi katikati mwa ukanda wa Gaza. Na huku Israel na kundi la Hezbollah wakiendelea kukabiliana kwenye mpaka hafifu wa kaskazini mwa Israel, maafisa wa Israel wameendelea kutishia kundi hilo ambalo limekuwa likishambulia vituo na vijiji vya Israel kwenye mpaka huo tangu mzozo baina ya Israel na Hamas ulipozuka. Na licha ya mzozo huo, Wapalestina wanatumai kurejelea maisha kawaida mwaka huu, huku Umoja wa Mataifa ukikadiria kwamba yamkini watu milioni 1.9 huko Gaza au asilimia 95 ya idadi jumla ya watu wamepoteza makazi tangu mzozo huo ulipozuka. Wakati huo huo, bunge la mataifa ya Kiarabu lilihimiza Umoja wa Waarabu dhidi ya mipango ya Israel ya kusambaratisha azma ya Wapalestina ya kuwa na taifa lao. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Afrika Kusini iliwasilisha kesi kwenye mahakama ya kimataifa kuhusu hali, yani ICJ, ikiishtumu Israel kwa kutekeleza mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Na huko Sudan, mwenyekiti wa baraza kuu la mpito nchini Sudan aliye pia kamanda mkuu wa vikosi vya Sudan Abdel Fattah al-Burhan alisema kuwa vita vitasitishwa tu nchini humo wakati vikosi vya Rapid Support Forces vitakapoondoka kwenye miji yote, makazi ya raia na makao makuu ya serikali.
الطريق لإيقاف الحرب واحد، وهو خروج الميليشيا المتمردة من ولاية الجزيرة ومن بقية مدن السودان.
Al-Burhan alisema kuwa ni sharti pia vikosi hivyo virejeshe pesa na mali yote ambayo vilipora ikiwemo ile ya raia na serikali. Alizitaka nchi zinazowaunga mkono waasi hao zikome kuingilia kwenye masuala ya nchi hiyo, kwani kuwasaidia waasi hao kunachukuliwa kuwa kushirikiana katika uhalifu na kuwaua na kuwasambaratisha raia wa nchi hiyo. Sudan imekuwa ikishuhudia makabiliano makali baina ya vikosi vya nchi hiyo na kundi la RSF tangu tarehe 15 mwezi Aprili mwaka uliopita. Zaidi ya watu 12,000 wameuawa kwenye mapigano hayo kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu mapema mwezi uliopita. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
DR Congo. Felix Tshisekedi alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi cha pili cha miaka 5 baada ya kushinda kwa asilimia 73.34 ya jumla ya kura zilizopigwa kwenye uchaguzi ulioandaliwa tarehe 20 mwezi uliopita kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi.
Moise Katumbi ambaye ni mojawapo wa wagombea wakuu wa upinzani alishikilia nafasi ya pili kwa takriban asilimia 18 ya kura kwa mujibu wa tume hiyo. Tume hiyo iliripoti kwamba zaidi ya watu milioni 18 kati ya jumla ya wapiga kura milioni 44 waliosajiliwa walishiriki kwenye uchaguzi huo. Rais huyo mteule ataapishwa tarehe 20 mwezi huu. Uchaguzi huo ulidaiwa kukumbwa na kasoro kadhaa huku raia wakichagua rais, wabunge wa bunge la kitaifa na mabunge ya majimbo pamoja na madiwani. Rais wa tume ya uchaguzi Denis Kadima alisema kuwa kasoro zilizoripotiwa hazingeathiri matokeo ya uchaguzi. Kabla ya kutangazwa kwa matokeo hayo, wagombea kadhaa wa urais wa upinzani walitoa wito wa maandamano kote nchini humo na kurudiwa kwa uchaguzi huo. Taharuki ilitanda wakati wa uchaguzi huo sawia na chaguzi za awali. Mnamo mwaka 2018, Tshisekedi alitoa uongozi baada ya kushinda kwenye uchaguzi ambapo ulikuwa mpito wa kwanza wa mamlaka wenye amani nchini humo tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Ubelgiji. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Na kundi la waasi la Houthi nchini Yemen lilisema kuwa wapiganaji wake 10 waliuawa na vikosi vya wanamaji vya Marekani kwenye bahari ya Shamu walipojaribu kuteka nyara meli moja ya kibiashara kwenye bahari ya kimataifa.
Msemaji wa jeshi la kundi la Houthi Yahya Sarea kwenye taarifa iliyopeperushwa moja kwa moja na kituo cha runinga cha kundi hilo cha Al Masira alisema kuwa vikosi vya Marekani vilishambulia mashua tatu za waasi wa kundi la Houthi. Alisema kuwa waasi hao walikuwa wakitekeleza jukumu lao la kibinadamu la kuzuia meli zinazohusishwa na Israel kupitia kwenye bahari ya Shamu katika kudhihirisha umoja na kuunga mkono wa Palestina. Alisema kuwa shughuli za jeshi la Marekani za kulinda meli za Israel hazitawazuia wanamgambo wa kundi la Houthi kutekeleza jukumu lake la kibinadamu la kusaidia Palestina na Gaza.
Yamkini watu 20 walithibitishwa kuaga dunia kwenye kisiwa cha Ishikawa baada ya eneo la katikati mwa Japan na viunga vyake kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa mujibu wa shirika la habari la kitaifa la Kyodo likinukuu maafisa wa eneo hilo.
Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida alisema kuwa serikali ilipeleka vikosi kwenye maeneo yaliyoathirika na kuwa vitaendelea kutoa usaidizi, huku akisema uokoaji wa waathiriwa wa tetemeko hilo ni suala la dharura. Mitetemeko kadhaa mikubwa, huku ile mikuu ikiwa ya kipimo cha 7.6, ilitokea katika kina kifupi kwenye eneo la Noto kisiwani Ishikawa. Shirika la utabiri wa hali ya anga la Japan lilitaja tetemeko hilo kuwa la eneo la Noto la mwaka 2024. Japan imekumbwa na mitetemeko 155 ya ardhi tangu kuanza kwa mwaka huu.
Na nchini Marekani, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi wa afisa mkuu wa uchaguzi katika jimbo la Maine kwamba hafai kuwa kwenye karatasi ya kura katika jimbo hilo.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa jimbo la Maine Shenna Bellows aliamua kwamba Trump hafai kushiriki kwenye karatasi ya kura ya rais kutokana na jukumu alilotekeleza wakati wa uvamizi wa majengo ya bunge la Marekani mwaka 2021. Maafisa wa kampeni wa Trump walisema watawasilisha rufaa dhidi ya uamuzi wa Bellows kwenye mahakama za jimbo la Maine baada ya uamuzi huo, ambapo Bellows alisitisha uamuzi wake hadi mfumo wa mahakama utakapotoa uamuzi kuhusiana na kesi hiyo. Hivyo basi, huenda mahakama ya upeo nchini humo ikatoa uamuzi wa mwisho kuhusu iwapo Trump atakuwa kwenye karatasi ya kura huko Maine na kwenye majimbo mengine. Na katika jimbo la Colorado, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Jena Griswold alithibitisha kwamba jina la Donald Trump litasalia kwenye karatasi ya kura ya urais katika jimbo hilo. Hata hivyo, Griswold alisisitiza kwamba Trump hafai kuwania urais kutokana na jaribio lake la kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020. Tilio Marco, Dunia Wiki Hii.
Naam, kwa taarifa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, kwani dunia ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka maeneo tofauti tofauti kote ulimwenguni. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu sana katika awamu hii ya pili. Shirika la Harvard lilithibitisha kwamba lilikubali kujiuzulu kwa rais wa chuo kikuu cha Harvard, Claudine Gay.
Congresswoman, for your questions. You're correct that there is an ongoing investigation and
Kwenye taarifa, shirika hilo lilisema kuwa chuo hicho kikuu na elimu ya juu zimekabiliwa na changamoto kwa muda mrefu, na hivyo kutokana na mzozo na utata uliokithiri, Gay na wenzake wakatafute ushauri kuhusu hatua itakayochukuliwa. Kwenye taarifa aliyotoa awali, Gay alisema kuwa amejiuzulu kwenye wadhifa wa rais wa chuo hicho kikuu, ingawa uamuzi huo wake haukuwa Hisi akisema aliuafikia baada ya kushauriana na shirika hilo. Kipindi cha kuhudumu kwa Gay cha nusu mwaka ndicho kifupi zaidi katika historia ya chuo hicho kikuu. Amekuwa akikabiliwa na shinikizo kwa majuma kadhaa, hasa kuhusiana na msimamo wake kuhusu Wayahudi na pia madai kwamba hakubainisha kiini cha utafiti wake kwenye hati zake za kimasomo. Shirika hilo pia limethibitisha kwamba Alan Gerber, ambaye ni afisa mkuu wa maswala ya kimasomo chuoni humo, aliteuliwa kuwa rais wa muda hadi kiongozi mpya atakapotambuliwa na kutoa wadhifa huo. Kulingana na shirika hilo, Gay atarejea kwenye kitivo cha chuo hicho alikohudumu kama profesa wa uongozi tangu mwaka 2006. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Na Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudani alisema kuwa serikali yake inatekeleza juhudi za kuondoa muungano wa kimataifa wa kijeshi unaoongozwa na Marekani nchini humo. Na mvua kubwa ilinyesha kwenye jiji kuu la jimbo la Kivu Kusini, Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusababisha mafuriko mazito na vifo vya takriban watu 40 kwa mujibu wa maafisa.
Yamkini watu 20 walipatikana wakiwa wameaga dunia huko Bukavu na wengine 20 waliaga dunia kwenye kijiji cha Buhinyi kwa mujibu wa gavana wa jimbo hilo. Maafisa wa jimbo hilo walisema kuwa makundi ya waokoaji yalipelekwa kwenye maeneo yaliyoathirika kuwatafuta wahanga. Yamkini watu 20 waliaga dunia awali kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika kijiji cha Kalingi kwenye eneo la Mwenga huko Kivu Kusini. Mnamo mwezi Mei mwaka uliopita, katika eneo la Kalehe huko Kivu Kusini, takriban miili 438 ilipatikana kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa. Maafisa wa eneo hilo walikadiria kwamba zaidi ya watu 5,000 walitoweka. Mafuriko na maporomoko ya ardhi hutokea mara kwa mara katika jamhuri hiyo wakati wa majira ya mvua ambayo hujiri kuanzia mwezi Septemba hadi Mei, huku mara nyingi yakisababisha madhara makubwa.
Tuelekee huko Italia ambapo Italia iliathirika vibaya kutokana na hali duni zaidi ya anga mwaka uliopita ambapo viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kushuhudiwa katika muda wa zaidi ya miaka 150 vilinakiliwa kwa mujibu wa ripoti.
Kulingana na ripoti kuhusu hali ya anga iliyotolewa na kundi moja la kimazingira nchi hiyo, iliripoti hali mbaya zaidi ya anga katika nyakati 378 mwaka uliopita, hili likiwa ongezeko la asilimia 22 ikilinganishwa na mwaka uliopita, vikiwemo viwango vya juu zaidi vya joto, dhoruba, mafuriko na upepo mkali kupita kiasi zilizosababisha vifo vya takriban watu 31. Ilikadiriwa kwamba hali hiyo duni ya anga ilisababisha hasara ya mabilioni ya dola za Marekani kufuatia kuharibiwa kwa mimea na muundo msingi wa kilimo. Ripoti ziliashiria kwamba eneo la kaskazini liliathirika zaidi, likifuatiwa na lile la kati na lile la kusini linalojumuisha maeneo ya Sicily na Sardinia. Sehemu kubwa ya bara Ulaya iliathirika kutokana na majira marefu ya joto na changamoto nyingine za hali ya anga, lakini Italia huathirika zaidi kutokana na ufuo wake mrefu wa eneo la bahari kwenye pwani mbili. Takwimu za idara ya utabiri wa hali ya anga zinaonyesha kwamba viwango vya joto vitakuwa vya juu zaidi mwaka huu kuwahi kushuhudiwa kwa majira ya joto.
China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa muundo msingi, kimatibabu, kielimu na hata kiteknolojia kama hivi.
Mfereji wa chini ya maji uliojengwa na China nchini Bangladesh unachukuliwa kuwa mradi wa kihistoria kwani umeimarisha muundo msingi wa uchukuzi na kuleta ukuaji wa kiuchumi nchini humo. Na Senegal ilizindua mtandao wa kwanza barani Afrika wa mabasi ya kasi ya juu ya kielektroniki katika jiji kuu Dakar wa umbali wa kilomita 18.3 ulio na vituo 23 vya mabasi ambao ulijengwa na shirika la Kichina la ujenzi wa barabara na madaraja.
Treatment, it helps
Na China ilipeleka kundi la kwanza la maafisa wa kimatibabu barani Afrika mwaka 1963, huku ikiendelea kuwapeleka katika mataifa mbalimbali ya Kiafrika, ambapo kufikia sasa takriban maafisa 30,000 wamepelekwa kwenye nchi na maeneo 76 katika mabara matano hasa Afrika. Na madaktari wa Kichina walipelekwa kwenye visiwa vya Solomon kutoa huduma za kimatibabu bila malipo katika eneo la Munda, ambapo China na visiwa hivyo vimekuwa na uhusiano wa kidiplomasia tangu mwaka 2019. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Naam, na mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa utazamaji wako, shukrani sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii, kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua, na kutakieni nyote wikendi njema. Happy New Year. Mimi ni Isaac Lemoka.